Me where you want me, I need your energy, come and take me.
Twende kwenye ABC, usiniache mi.
Look at me, I'm your melanin.
Twende dansi fiesta fiesta.
Twende dance.
Yo, karibu sana kwenye 101 na ngoma ambayo iko background, namsikiliza Pipi Jojo, track inaitwa Chakacha, na wakati ngoma inatoka ilikuwa chini ya record label ya Chief Goodlive au vipi bana, na imekuwa blessing kinoma noma, ngoma imekuwa imeenda na ikawa fresh. Baadaye tukaja kusikia kwamba Chief Goodlive amempa ruksa Pipi Jojo kuendelea na maisha yake ya kimziki baada ya zile vurumai nyingi sana ambazo zimetoka nyuma. Baada ya hapo msanii Pipi Jojo akaanza harakati zake za sanaa baada ya kutoka chini ya under record label ya Chief Loot Music au vipi? So imekuwa fresh kinoma noma. Baada ya hapo tukamwona msanii wa kike akiwa anahangaika, ma interview tofauti tofauti amefanya na harakati tofauti tofauti amefanya, lakini ameangukia wapi sasa? Sasa hivi ameangukia kwenye bonge moja la record label ya kwake African Princess Nandy au vibana official kabisa. Tumeona siku ya leo baadhi ya kuona zile clip video ambazo zikimwona Pipi Jojo akikamata baadhi ya makabrasha ambayo ameandikwa Africa Princess Label. Umeelewa vizuri, kwa maana tayari yuko sign ya chini ya Nandy African Princess. Kwa hiyo Pipi Jojo official sasa hivi yuko chini ya usimamizi wa Nandy African Princess. E bana, wote niambia kwa komenti yako hapo, unaonaje Nandy kwanza kuchukua maamuzi ya kumvuta Pipi Jojo, ameona kitu gani? Na nadhani ngoma ambayo imemvutia sana kumuita au kumsign kwenye record label yake, nadhani hii hapa Chakacha ambayo iko background ni moja kati ya ngoma kali sana. Sasa Pipi Jojo baada ya hapo alifanya interview nyingi na akazungumza vitu vingi na akuzungumza in general kuhusiana na lebo ambayo ameitoka. Lakini pia Chief naye alibless kwake akamwambia bana, huyu msanii sasa hivi mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuweza kumsupport basi nafasi ni yake, uhuru upo hapo umepatikana. Kwa hiyo sasa hivi tumemwona kwake Pipi Jojo amepata big time, nafasi kubwa sana, na Africa Princess tumeona alikuwa kuna msanii mkongwe pia, sio mkongwe, ni msanii ambaye anafanya vizuri, au sio bana, na pia alikuwa pale akaondoka. Lakini pia tukaona wasanii wengi sana walikuwa wanatamani kuingia kwenye lebo ya kwake African Princess, lakini tumeona sasa bahati yote hiyo imeangukia kwake Pipi Jojo, so ni kitu kikubwa kabisa. So tulimwona Yami pia alikuwa pale, lakini baadaye tukaja kusikia vurugu vurugu kwamba ameachana na hiyo lebo na nini, vitu kama vingi. Na tunafahamu kwenye swala la lebo wasanii sasa hivi wamepata elimu kubwa sana kutoka kwa BASATA na baadhi ya viongozi ambao wanajua swala la muziki, na hasa kwenye swala la muziki kwenye record label kusign, yani kuingia kwenye kusign, so ukurupuke tu kwenye kusign. So unatakiwa kwanza ufikirie kwanza, uchore mkataba vizuri, alafu ukidondoka wino unadondoka wino ile vizuri kabisa. So Chakacha ni moja kati ya ngoma kali sana, ilifanya vizuri na ikaenda poa. Pia nikupe elimu kupitia Eternal International because kwa sababu sasa hivi tumekupa wewe nafasi kubwa sana ya kuijua afya yako kwa shilingi 30,000 tu. Umeelewa vizuri? So utafanya full body check up kwa shilingi 30,000 tu, na tunapatikana hapa hapa Kigogo, Dar es Salaam. Sasa ni wewe utaniambia uko wapi, kwa sababu Eternal International imekuja kukupa wewe faida ya kuijua afya yako, lakini faida ya kujua kujiunga kwenye biashara. Pia tunakukaribisha kufika hapa kupata elimu ya kiafya kibiashara, ni bure, lakini pia kujiunga kupima unatakiwa ulipie shilingi 30,000. So ingia kwenye Instagram yetu pale, tuko live au Bibana na Maisha kupitia 69Mediatz na sehemu zote. Baadaye nitakuja kukutajia namba za kuwatafuta hawa Eternal International kwenye swala la afya. So wewe kama una ndugu yako unasumbuliwa na maradhi kama haya ambayo nakutajia, ikiwa unasumbuliwa na maradhi ya bawasili, pressure ya macho, unasumbuliwa na maradhi ya kupooza, unasumbuliwa na maradhi ya tumbo kujaa gesi, maradhi ya uzazi kike na kiume, mambo yetu yale haupigi show vizuri, basi ile tatizo lako linakuwa limekwisha kabisa. So baadaye nitakutajia namba ambayo unaweza ukafika hapa na ukachukuliwa hatua faster ukapata huduma. Lakini pia ukitaka kujifunza elimu ya biashara kupitia Eternal International inakuwa ni rahisi na ni bure kabisa. So twende break fupi na ngoma kali kutoka kwa Pipi Jojo ambaye tumemzungumzia kwenye 101 recap. We'll be right back soon. Yo, sasa hivi ameshakuwa ex au vipi bana, na sijui alikuwa anamaanisha nini, alikuwa ana namna gani ya kuandika hiyo ngoma, lakini baadhi ya watu wameipenda sana hiyo ngoma na wengi sana wamefanya challenge kwa Pipi Jojo. So tumtakie kila laheri kwenye hatua yake hiyo ambayo this time around anakwenda kuanzisha maisha yake mapya kabisa kwenye record label mpya kabisa. So big time amehustle sana kutoka kwenye record label ya kwake Chief Goodlive Loot Music mpaka sasa hivi kuja kwa Nandy, na Nandy ameona kitu kikubwa sana na tumpongeze because yeye amefanya kitu kikubwa na ameamua kuchukua maamuzi bana, huyu dogo afu mimi ni mwanamke mwenzangu, kwa hiyo itabidi nimsupport. Nimekwambia kupitia Eternal International tutakuja kukutajia namba hii hapa. Sasa unaweza kupiga namba hii hapa ili kupata zile taarifa za msingi kuhusiana na afya pamoja na kipato. Piga namba ya 077 0711 74 14 00, 0711 74 14 00. Piga namba hii hapo, alafu inakuwa ubabe kinomanoma kuhusiana na afya. Eternal International itakupa elimu ya afya pamoja na kipato. Kumbuka, ukijiunga kwenye kampuni ya Eternal International unapata faida ya kwanza. Wewe ukiwa umemleta kumsaidia mgonjwa kufika kwenye kituo cha Eternal International, mean that kwamba kampuni itakuzawadia shilingi 15,000 katika 30,000 ambayo yule mgonjwa wako ambaye anaenda kupima pale. Kwa hiyo kampuni, kwa sababu umeenda kumsaidia mtu, itakupa zawadi ya shilingi 15,000. So kuna vitu vingi pia hapo ndani yake. So unatakiwa ufike hapa kwa kupata elimu zaidi, unatakiwa ufike hapa kwetu Kigogo, Dar es Salaam roundabout hapa, jengo fulani hivi, ukifika tu hapa kwa kupiga namba hizo unapata maelekezo. So mimi niseme poa. Ebana, imekuwa tamu nzuri na inapendeza. Hii hapa bana, mimi sina la zaidi ya kusema kwamba tuenjoy muziki, afu niseme asante kwa kunisikiliza, asante kwa kuwa na mimi.